Msikilizaji wa redio Vatikani, Mama Kanisa kila mwaka ifikapo tarehe 13 Mei anaadhimisha kumbukumbu ya Bikira Maria wa Fatima. Hii ni kumbukumbu ya Bikira Maria alipowatokea watoto watatu wa Fatima, yaani Francis, Jacinta Marto na Lucia Dos Santos tarehe 13 Mei mwaka 1917 na kujitambulisha kuwa ni Bikira Maria wa Rozari Takatifu kwa kuwakabidhi watoto hawa ujumbe wa matumaini kwa binadamu wote, akiwataka wajizatiti katika kupambana na ubaya kwa kusimama kidete kulinda, kutetea na kudumisha imani kwa Kristo Yesu na kanisa lake. Ujumbe wa Bikira Maria kwa watoto wa Fatima unaweza kufupishwa kwa maneno makuu matatu: sala, toba na uongofu wa ndani. Sala ni majadiliano ya kina kati ya mwamini na muumba wake, majadiliano yanayomwongoza mwamini kuelekea katika maisha ya uzima wa milele. Waamini wanachangamotishwa na Mama Kanisa kutubu na kumwongokea Mwenyezi Mungu kwa kuwa na mwelekeo mpya katika maisha yao. Bikira Maria wa Fatima anawaalika waamini kuchuchumilia utakatifu na kuendelea kusali kwa ajili ya toba na uongofu wa ndani kwa kujiweka wakfu kwa moyo wake usiokuwa na doa. Bikira Maria anawaalika waamini kusali rozari takatifu ili kuombea amani duniani. Hii ni changamoto endelevu hata kwa watu wanaoishi katika ulimwengu mambo leo. Ujumbe wa Bikira Maria kwa watoto wa Fatima unafumbatwa kwa kiasi kikubwa katika Injili kiasi kwamba Fatima inakuwa ni shule ya imani na ushuhuda wa maisha ya Kikristo, na Bikira Maria ndiye mwalimu wake mkuu. Anawaalika waamini pamoja na watu wote wenye mapenzi mema kuwa na imani kwa Kristo Yesu na kamwe wasikatishwe tamaa na vita kuu ya kwanza ya dunia, majanga katika maisha ya wanadamu, tawala za kifashisti na kikomunisti, tawala ambazo zimedhalilisha haki msingi, utu na heshima ya binadamu kiasi hata cha kutaka kumng'oa Mwenyezi Mungu katika maisha na vipaumbele vya waamini. Kilio cha waamini kilikuwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu asimame mwenyewe na kujitetea. Ujumbe wa Bikira Maria kwa watoto wa Fatima ulijikita zaidi katika vita kuu ya kwanza ya dunia na vita kuu ya pili ya dunia, vita ambavyo vimesababisha madhara makubwa kwa maisha ya watu sehemu mbalimbali za dunia. Siri zote za Bikira Maria kwa watoto wa Fatima zikafunuliwa hadharani kunako mwaka 2000 kwa kuonyesha madhara makubwa yaliyosababishwa na Urusi kwa wakati ule kwa kupandikiza ndago za ukani Mungu, dhuluma, nyanyaso na mauaji ya kikatili dhidi ya Wakristo. Katika kipindi hiki cha utawala wa giza na chuki dhidi ya imani ya Kikristo, hapo kukaibuka makundi ya Wakristo waliosimama imara kutangaza na kushuhudia imani yao kwa Kristo Yesu aliyeteswa akafa na kufufuka kwa wafu, jeuri ya maisha yao ya kiroho. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kunako tarehe 13 Mei mwaka 1981 akiwa kwenye uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani akapigwa risasi katika jaribio la kutaka kumuua na kumfutilia mbali kutoka katika uso wa dunia, lakini akasalimika na kwamba huu ni muujiza wa pekee kabisa aliotendewa na Bikira Maria wa Fatima. Akaamuru hata ile siri ya tatu ya Fatima iwekwe hadharani. Ni siri ambayo ilionyesha kwamba kulikuwa na mapambano makali dhidi ya kanisa. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili akachukua risasi iliyotoka mwilini mwake na kuiweka kwenye taji ya nyota 12 zinazopamba kichwa cha Bikira Maria wa Fatima. Tarehe 25 Machi mwaka 1984 Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili akauweka ulimwengu na kwa namna pekee kabisa Urusi chini ya ulinzi na tunza ya moyo safi wa Bikira Maria. Ujumbe wa Bikira Maria kwa watoto wa Fatima ni endelevu hata kwa watu wa nyakati hizi, kwani unafumbatwa katika Injili ya Kristo na kanisa lake. Unahimiza ibada kwa Bikira Maria, toba, uongofu wa ndani, utakatifu wa maisha na umuhimu wa kusali rozari takatifu ili kuombea amani duniani. Waamini watambue daima kwamba hata katika shida na mahangaiko yao, Mwenyezi Mungu daima yuko pamoja nao hadi utimilifu wa dahari. Bikira Maria anataka kuachia watoto wake ujumbe wa matumaini, wokovu, amani na kwamba Mwenyezi Mungu apewe kipaumbele cha kwanza katika maisha ya mwanadamu.
Dunia Takataka zote tutaacha, tavuna ulichopanda wewe. Kama ulipanda mema utakuta pepo.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, ni katika muktadha wa maadhimisho ya kumbukumbu ya Bikira Maria wa Fatima, Kardinali Pietro Parolin, katibu mkuu wa Vatikani, ameshiriki katika mkesha maadhimisho ya kumbukumbu na hatimaye Dominika tarehe 14 Mei 2023 akaadhimisha ibada ya misa takatifu jimboni Lisbon nchini Ureno, na kama sehemu ya maandalizi ya maadhimisho ya siku ya vijana ulimwenguni itakayoanza kutimua vumbi kuanzia tarehe mosi hadi tarehe 6 Agosti mwaka 2023 kwa kunogeshwa na kauli mbiu akaondoka kwa haraka. Mkazo ni vijana kuendelea kujiandaa kikamilifu kwa sala, kazi, majitoleo yao, kwani vijana ni jeuri ya kanisa, na kwa njia ya furaha na shauku yao wanalipatia kanisa nguvu mpya. Liturujia neno la Mungu Dominika ya sita ya kipindi cha Pasaka mwaka A wa kanisa inazungumzia Roho Mtakatifu ambaye Kristo Yesu anamwita msaidizi, yule ambaye anaitwa awe jirani, wakili na mfariji. Kristo Yesu akiwa ndiye mfariji wa kwanza. Bwana mwenyewe anamwita Roho Mtakatifu kuwa ni Roho wa kweli. Maadhimisho ya siku ya vijana ulimwenguni ni tukio kubwa la sherehe inayowakutanisha vijana kutoka sehemu mbalimbali za duniani, siku ya kutangaza na kushuhudia imani, matumaini na mapendo kwa Kristo Yesu na kanisa lake. Mwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu. Ni ushuhuda wa Kristo Yesu aliyeteswa, akafa na kufufuka kwa wafu ili kumkomboa mwanadamu kutoka katika lindi la dhambi na mauti, ili hatimaye aweze kuwaongoza watu kwa Mungu Baba. Vijana wengi wanakabiliwa na changamoto ya utupu katika maisha yao. Huu ni mwaliko wa kuwakaribisha vijana kusafiri pamoja na maswali na mahangaiko yao ili waweze kupanua tumaini walilopewa na Kristo Yesu anayeishi ndani ya nyoyo zao. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, huu ni mwaliko wa kuendelea kujiinjilisha na kuwainjilisha vijana ili kupata furaha ya kweli kwa uwepo angavu wa Roho Mtakatifu ndani mwao. Huu ni mwaliko wa kukuza na kudumisha mawasiliano, ushirikiano na ukarimu. Ni matumaini ya Mama Kanisa kwamba maadhimisho ya siku ya vijana ulimwenguni kwa mwaka 2023 yatakuwa ni chemchemi ya matumaini kwa vijana wengi watakaofika kutafuta maana halisi ya maisha, huku wakiyaelekeza matarajio yao kwa Mwenyezi Mungu. Vijana hawana budi kujizatiti barabara katika maisha na kamwe wasikate wala kukatishwa tamaa. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kukunogeshea kumbukizi ya Bikira Maria wa Fatima, kama kawa ni mtoto wa mkulima, Padri Richard Mjigwa.